Karibu mtazamaji wa Juve Online TV katika historia ya maisha ya mtakatifu wa siku. Leo Januari 25, Mama Kanisa anakumbuka kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Paulo aliyekuwa akiitwa kwanza Saulo alizaliwa katika mji wa Tarso, Turuki, katika ukoo wa Benjamini. Saulo alikuwa mbaya sana wa dini ya Yesu. Alikuwa akiwakamata Wakristo na kuwafunga minyororo. Siku moja alipokuwa akienda Damasko, Syria, pamoja na watu wake ili akawashike na kuwafunga Wakristo huko, kwa ghafla alipigwa na mwanga mweupe machoni. Alianguka chini na kusikia sauti itokayo mbinguni ikinena, "Saulo, Saulo, kwa sababu gani unanitesa?" Naye aliitikia akiuliza, "U nani Bwana?" Bwana alimjibu, "Ndimi Yesu unayemtesa na kumfukuza." Hapo Saulo alihangaika na kutetemeka, akauliza, "Je, Bwana wangu, wataka nifanye nini?" Yesu alimjibu, "Nenda mjini, utaambiwa la kufanya." Watu waliotofautiana naye walibaki wakishangaa kwa kuwa walisikia sauti tu, lakini hawakumwona mtu yoyote. Saulo alisimama, lakini alikuwa kipofu. Wenzake walimshika mkono wakamwongoza mpaka Damasko. Saulo aliongoka kabisa. Alisali kutwa kuchwa muda wa siku tatu. Alisali kutwa kucha muda wa siku tatu, hakula wala kunywa kitu chochote. Katika Damasko kulikuwa na mcha Mungu mtu mmoja, jina lake Ananias. Huyu aliambiwa na Mungu katika ndoto kwenda kwa Saulo na kumbatiza. Ananias alipoingia kwake, mara vilianguka vitu kama maganda toka machoni mwa Saulo. Akaanza kuona tena, kisha akabatizwa. Baadaye Saulo alianza kuwahubiria maadui wa Wakristo akiwaambia, Yesu ndiye Masiha. Watu wote walishangaa wakaulizana, si huyu aliyekuwa akiwakamata watu na kuwafunga? Saulo hakuwa mwoga, alifanya kazi yake ya utume wa Yesu Kristo kwa moyo mkuu, asiogope matukano wala mateso, na alibadili jina lake akaitwa Paulo. Watakatifu wa Afrika tarehe 24 Januari ni pamoja na Mtakatifu Apolo, mtawa wa Misri. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina.